Hamza anafika kwenye chat za Ibrahim Bacca wa Tanzania, inabidi sasa tuanze kufurahia, yani kwamba kabla hatujaanza kuona jua la jioni la Bakari Nondo Mwamnyeto, jua la jioni la Jobu, tayari
Dickson Job, kuna jua lingine linachomoza.
kuna mtu mwingine tayari anaweza kuja kucheza na akafanya vitu. Jamani, kiongozi mzuri, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Mimi kwangu sio vitu ambavyo navishangaa, nimesha kuviona muda mrefu. Ana uwezo mkubwa wa kupanga timu, anajaribu kutengeneza zile tabia za mtu wa mwisho. Kuna muda muona Che Malone kama anavyoanzaga Alex, anautamani sana mpira, kuna makosa binafsi anafanya, lakini unamwona yeye amefika. Mabululu jana katika siku ambayo amepata shida ni jana. I think amepiga mpira mmoja ambao ndio ulikuwa huru kwa upande wake, akapiga ukalenga goli. Baada hapo kila mpira unaokwenda juu tayari yupo na mtu. Kila mpira ambao anajaribu kupokea anageuzwa kuangalia goli la nyumbani kwao, kwa sababu tayari kuna mtu ameshamfanyia marking. Kwa hiyo huyu ni mmoja kijana ambaye ni hazina ya taifa, na tuwashukuru sana TFF kwa kumlea na kikosi cha Azam ya vijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamaa tayari ameshaonyesha zile tabia ambapo unasema kwamba Bacca anapokosekana ama amekutwa na fatiki, Abdulrazak Hamza anaweza kuvaa viatu vyake na akacheza katika ubora mkubwa.
Jana wakati mpira umetamatika kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mfano wa hizo, aliyekuwa anazungumzwa ni Yusuf Kagoma. Zile sifa ambazo anapewa Yusuf Kagoma baada ya mchezo wa jana, ni kweli anastahili? Alikuwa anayafanya yale ambayo tulikuwa tunayaona watu wanampa, ama alikuwa anapambwa tu?
Amna, na Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri tangu akiwa Geita Gold, alikuwa mchezaji mzuri.
Nazungumzia mchezo wa jana.
Ya ndio, sifa si amepewa jana. Si kwa sababu ndo watu wamemuona jana. Lakini kwa mtu ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania, Kagoma alikuwa mzuri tangu akiwa Geita. Alikuwa anacheza kwenye kiwango bora vile vile, lakini kwa sababu usipocheza Simba au Yanga watu hawakufuatilii, lazima uwashangae sasa ukiwa uko kwenye moja hizo timu. Ukicheza vizuri ukiwa kwenye hizo timu lazima watu watashangaa. Lakini kwa mtu ambaye anafuatilia timu zote zile ambazo zinacheza ligi kuu, hawezi kushangazwa na kiwango cha Kagoma cha jana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango bora tangu akiwa na Geita, akatoka Geita akaenda kujiunga na Singida, yuko kwenye kiwango kile kile bora. Ndio mchezaji pekee amesajiliwa na Singida tu moja kwa moja na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Yaani hakukaa nje kusubiri. Alisajiliwa tu, amekuja ameingia kwenye kikosi cha kwanza, ameanza kucheza mpaka mwishoni anakuja kuondoka kwenda kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kile ambacho amekifanya jana ni kitu ambacho amekuwa akikifanya mara nyingi akiwa na timu ambazo amecheza kama Geita na Singida, lakini kwa sababu watu wengi walikuwa hawamfuatilii, wamekuja kumfuatilia baada ya kujiunga na klabu ya Simba, lazima washangae na washangazwe na kile ambacho amekifanya jana. Lakini ni mchezaji ambaye amekuwa bora tangu muda mrefu sana, na ni mtu ambaye kama unakumbuka tangu akiwa na Geita Gold alikuwa anahusishwa pia kujiunga na hizi timu zetu za Simba na Yanga. Lakini baadaye ikashindikana, akaenda zake Singida, akacheza vizuri Singida, akahusishwa kujiunga na hizo timu tangu amejiunga na Singida mpaka msimu ndo amehama kutoka Singida kwenda kujiunga na timu zetu pendwa hizi, akaenda kujiunga na klabu ya timu zetu pendwa, si ndio timu zetu pendwa Tanzania?
Timu zenu pendwa. Wewe timu yako ni ipi kati ya hizo mbili?
Coastal Union.
Mi Coastal Union.
Sasa unasema timu zetu pendwa.
Sasa ndio timu zetu pendwa, yani Tanzania hizi ndio timu zetu zinazopendwa.
Amezungumzia wingi.
Yes.
Amezungumzia wingi.
Na ndio maana hapana.
Sio kawa na chama lako hapo.
Dimbani. Dimbani.